Tanzania niwaambie tu jambo moja ya kwamba ikiwa tutaendelea kuishi maisha haya ya anapokuwa anapenda kuinuka ama anapokuwa anainuka, pengine mtu ambaye anakuwa ana focus juu ya ubinadamu na utu, lakini pia anakuwa anatimiza maana ya uongozi juu ya uongozi wake. Ni wazi ya kwamba tusipokaa clear, tusipokaa makini, tusipokaa vizuri, tutakuja siku moja tujibu machozi ya vilio vya watu hawa, kwa sababu ikiwa atatokea mtu ambaye anakuwa ana mtazamo juu ya taifa ama anatimiza wajibu na majukumu ya uongozi na hasa kupigania utu na ubinadamu na kutimiza wajibu wake wa uongozi, lakini ndiye mnajaribu kumwekea vitu fulani ambavyo huenda upelekea hata maisha yake yaweze kupotea. Mimi nizungumze jambo moja, niwaambie tu ya kwamba baada ya tukio hili la Makonda kusemekana kwamba amewekewa sumu, sina hakika ya kwamba ni kama ni watu ambao wanahusika, ni watu wengine nje na watu wa Tanzania. Maisha yote ambao unaishi mwanadamu, utambue ama ufahamu kwamba kila jambo lina ukomo wake. Ubaya wote ambao utauishi wewe, tambua ama fahamu ya kwamba hakuna kitu ambacho kilianza kikosa mwisho wake. Kwa hiyo pengine unaweza kuwa unafanya mambo haya kufurahisha pengine watu walioko juu yako, ama pengine kwa ya maslahi fulani mabaya na makusudi maovu, lakini usijue Makonda kuwekewa sumu ni tukio ambalo linasikitisha na kushangaza. Bila shaka hata rais wetu ambaye alifariki naye pia ni kama aliondoka kwa njia hizo, lakini mimi sana najiuliza ya kwamba tunafika wapi ikiwa atakuwa ananyuka mtu ambaye ana mlengo, kwa sababu ukiangalia hii nchi ina watu ambao ni wapigaji wa pesa sana. Wakati wanasoma miradi ile ya SGR ile, ilisemekana kwamba kuna wabunge ambao wamepiga pesa fulani na mawaziri fulani, lakini hao ndo watu ambao wanaishi kwa usalama mkubwa. Yaani sasa hivi nchi hii ukiishi kwa uovu wewe ndo uko salama, lakini ukiishi kwa haki wewe ni adui. Ukiangalia maisha ya Makonda, namna ambavyo amekuwa kimbilio na amekuwa muhimu juu wa watu mkoa wa Arusha, lakini sio mkoa wa Arusha tu, hata na watu kadhaa na watu baadhi wa miji mbalimbali, lakini leo ndiye ambaye sasa hivi anauma kiwango ambacho hata hawezi kuinuka. Ni jambo la kusikitisha kwamba sisi tutafikia wapi kwa ubaya tunakuwa tunaufanya huu. Ifike mahali tuangalie namna za kudhibiti vitu hivi, kwa sababu kama atanyanyuka mtu anayekuwa na uchungu na nchi yake, anayekuwa na uchungu na wanadamu na wananchi, ndiye ambaye anatafutiwa sababu za kumwinda na kumuua. Mimi niseme ya kwamba mimi niwaonye, niwaambie kwa mamlaka, mpo hapo, hamtakuja kuishi milele. Daima maisha yenu yana ukomo wake, daima maisha yenu yana mwanzo wake na mwisho. Hakuna kitu ambacho kina mwanzo kukosa mwisho wake. Hata kama wewe pengine utataka ujue kwenye nafasi fulani ya kunufaisha ama pengine kujaribu kuwa ni moja mtu ambaye utasifiwa na watu ambao uko juu, lakini ujue ama utambue ya kwamba kila jambo lina mwisho wake na mwanzo. Ubaya wote ambao utauishi, lakini kama tukiishi maisha ambayo ni mema, sisi ni watu wa muhimu. Nikusomee kitabu cha Mwanzo, pengine tukumbushane ya kwamba Tanzania tusipokuwa na makini, tusipokuwa makini na vitu hivi ambavyo vinakuwa vinanuka juu ya watu wema, hatuwezi tukawa na picha ambayo ama na namna ambayo tutaanza kujifurahia pia na sisi. Kisoma kitabu hapa, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde. Mungu akamwambia Kaini kama kwamba kwa nini una ghadhabu juu ya ndugu yako? Je, ukitenda vyema? Mimi najua ya kwamba wote ambao mnachochea vitu hivi, pengine kwa hawa watu ambao wanakuwa na wema mithili ya kina Makonda, lengo ni kuangalia kwamba yeye ni kama anafanya vitu, ni kama amekuwa ni moja mtu ambaye anakubalia kwa watu, ni kama amekuwa na mvuto mkubwa, lakini usiangalie kajiriski mtu wa Mungu pale. Kitendo cha kutetea wananchi na kuanza kupigania watu wanaokuwa wameonewa, ile ni kujiriski, ni kujihatarisha, ni jambo ambalo muda wote unaweza ukaondolewa uhai wako.
Lakini hiyo ya kujiriski hivyo ndio imepelekea hata pia yeye wananchi na watu wote ambao wanakuwa nyuma yake pia umeona kwamba ni mtu wa muhimu. Sasa Mungu anamwambia Kaini kwamba je, kwa nini una ghadhabu juu ya ndugu yako? Ukitenda vyema hutapata kibali. Yaani ukiishi maisha ambayo ni ya ubinadamu na utu, hutapata kibali, hutapendwa. Lakini mambo ya kuwa tunategana, mnawekeana sijui sumu, sijui mnaangaliana kwamba huyu mnamwekea vikao ya kwamba mbona ni kama yeye ndo kama anakubali. Hapana, hajakubali hivi, amejiriski maisha yake. Lakini hata nyinyi mkiishi hivi mtapendwa sana. Hakuna mtu yoyote ambaye ataishi maisha ya kuthaminisha binadamu wa utu asiweze kupendwa. Fanyeni, ishini kwa wema na kwa utu na kwa binadamu, amueni sawasawa, automatic hata pia na ninyi mtaingia kwenye position ya kupendwa na watu, na wala sio kuinua na kutafuta namna za kutaka kuwafisha watu ambao wanakuwa na focus nzuri juu ya ubinadamu na utu. Mimi niwaambia kwamba kila jambo lina mwisho na malipo yake. Automatic, I'm sure, nawaambia kabisa, sure nawaambia kila kitu kina mwanzo wake na mwisho, lakini Mungu wa faraja, naamini ya kwamba kwa namna yote ile atawalipa sawa na matendo na namna ambavyo mlivyoweza kumfanyia mtu mwingine. Amen.